JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Eyewe bana, mambo vipi? Kama kawa ni JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe bana. Mtangazaji wako ni Tommy Official. Na mimi leo kwenye simu yako hapo kuna mambo mazuri sana ambayo yanakuja, nafikiri kwa unaowatazama sasa hivi bwana ni Vibration wenyewe, na niko na Balenciaga pamoja na Shoba Shoba. Na mimi umoja wa kundi yao ni nguvu, kama wanavyosema kila siku Waswahili, umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Na leo bana ni story mbili tatu za mtaani kwetu, lakini pia kuhusiana na kazi zao zinavyoendelea sasa hivi. Moja kwa moja bana kwenye maswali, inakuwaje familia? Blaza, mambo vipi?
Fresh.
Familia iko vipi?
Sawa tu.
Mke yuko vipi mwanangu?
Mimi sijaoa.
Bado mpaka sasa hivi kumbe.
Bado.
Ewa Balenciaga vipi mwanangu?
Kaa baridi.
Shwari. Ewa umewaka sana mwanangu.
Sana.
Tutafanya kama drip check hivi shilingi ngapi hapo umetumia?
Drip check siwezi kujua, maybe moja moja, si unajua.
Moja moja tuanze kwa hicho kidude ulichovaa kama kikofia, sio kofia, sielewi.
Hichi hapa si like swaga tu, hii hapa sijui dola 20, sijui
Dola 20. Okay, naona kuna kitu kinang'aa sana kwenye neck yako hapa.
hii hapa gold swaga tu kawaida kama msalaba, hii sijui dola 200.
Dola 200 kabisa kwa inavyoonekana na ulivyosema ni kama ina machi. Hata kama sijui labda unadanganya wewe, ila sio mbaya sana.
Siwezi kudanganya.
Ya vipi?
Siwezi kudanganya.
Mishe zikoje za mtaani kwenu kule?
Kaa.
Kazi pia.
Good sana.
Ya bana Shoba Shoba.
Yeah.
Vipi mwanangu, nitaka nijue kitu kimoja hivi. Tuliruka nayo ilikuwa ni last week. Ilikuwa ni tuseme ni EP, sijui kama mlitambulisha kama EP au ilikuwa ni single single zote zile.
Zote ni single.
Zilikuwa ni single.
Yeah.
Mbona toka kwa mkupo sana ndio ratiba ilivyokuwa nasema au vipi?
Sema shida ya kwanza, title ya ngoma tatu inaenda kwa Drama of Satan. Kwa ngoma zote tatu zinapelekwa na title inaitwa Drama of Satan.
Drama of Satan.
Yeah.
Okay, yani kumaanisha nini Drama of Satan, okay?
Yaani mbinu za kishetani tuseme.
Mbinu za kishetani.
Yeah. Yeah. Mbinu za kishetani.
Kwa hiyo inakuwa vipi mpaka kupata idea ya kufanya hivyo mbinu za kishetani mwanangu?
Ya, tuseme kwenye ngoma tatu za mbinu za kishetani, kwa maana vitu vinaeleweka.
Ya inaeleweka kabisa, mimi mwenyewe nasikia naielewa, lakini unajua tuliko huku bana kuna kitu fulani kama kutuharibia sifa, kwa sababu ukisema Drama of Satan inakuwa ni mbinu za kishetani.
Inaeleweka.
Okay, na ilivyotoka nimejaribu kusikia kabisa zote na inavyoonekana kabisa kama unavyosema hapo ni hivyo. Sasa nataka nijue bana nini kilijaa sana kichwani mpaka kuamua kufanya hivyo.
Ya, sema ni kufungua zaidi kufuatana na mambo yanatokea duniani. Nafikiri ya ustaa ukuji hivi hivi, ustaa una mambo mengi sana ya kama hivyo Drama of Satan.
Una mambo mengi sana.
Unakuta mtu mmekaa muda mrefu hamtusui, kwa mnapambana sana. Kwa kuteseka kwenu kunafanya nyie mnaingia sehemu pabaya.
Okay, na ilikuwa vipi mpaka nani wa kwanza kutoa idea ya kuleta hiyo Drama of Satan?
Ni sisi wawili kwa sisi wawili nafikiri. Yeah.
Nyewe wawili.
Yeah.
Labda mfafanulie vizuri mwanangu, nataka wasikie hata watu wanaokuona sasa hivi.
Yeah, Drama of Satan tuliandaa sisi wawili, mimi na Balenciaga. Yeah, iko hivyo.
Yaani unajua, yani kitu kinachojaa kwenye akili yangu ni kwamba ni kama mshajoin tayari, kwa sababu moja kati ya comment ambazo nilipitia kwenye mtandao YouTube kule mjini kwenye ngoma ya dawa pale, kuna jamaa kaweka pale kasema kwamba mimi nashindwa kuelewa kitu kimoja ambacho ngoma zenu zote tatu imezungumzia kitu kimoja, ni kama kuna hiyo hapo dawa, lakini pia kuna Illuminati. Sasa nataka nijue labda mshajoin tayari kujiunga na mambo kama nayo.
Sisi kuingia Illuminati. Sema ni idea tu, ni idea yako. Hiyo idea nafikiri kuna watu imewagusa na watu wengine hawajawagusa, kwa tumetag watu tofauti tofauti tofauti.
Okay.
Yeah.
Bwana Balenciaga anavyosema ni kweli mwanangu au kuna kitu kujikanushia kwa yeye?
Hiyo hapo ni sure sana. Ni kweli sana.
Okay, lazima sema kidogo, lazima upanchi mwanangu, sogea.
Yeah, right. Au si?
Ya, ni vipi anavyosema Shoba Shoba?
Yeah, hiyo hapo ni kweli sana. Right kabisa.
Kwa mlivyofikiria siku ya kwanza kuweka hilo jina, mkaona kabisa ni sahihi kwa kulitumia.
Yeah, maana before tuliandaa ngoma ambayo ilikuwa ni Dawa. So Dawa nafikiri inaelezea kwamba tulikuwa tunafanya kazi ya muziki, ikatakiwa tutafute mtu ambaye atatusupport tupate kazi, sijui tutusue in short.
Ya.
So mtu ambaye anajua dawa, si unajua?
Anajua dawa.
Tukamfollow jamaa, so ikatokea vile alafu sijui verse ya kwanza ilizungumza kwamba mimi ndo nilifia kwa dawa.
Yaani ni wewe ndo ulienda ukapewa kodi kodi ya kumtanga mama.
Nikapewa sijui shati ya kumtanga mama nikakataa. Kwa nilivyokataa ikaja Blessing, unaona?
Okay.
Blessing ikaumwa sana. Kwa akanipigia simu Shoba, nikaongea naye, wao usije tena huku mwanangu.
Huku ni makubwa sana mzee. Twende kwa Mustafa.
Basi
Mustafa si like Buddha. Yaani jamani kama Buddha. Buddha, so Buddha ni kama miungu wale wa Hindi, si unajua?
Okay.
Ikawa kama hivyo.
Ugumu wa Dawa ulikuwa vipi kwa kuandika, kwa kukamilisha kila kitu?
So unajua Vibration sisi ugumu sio kuandika, ugumu ni melody.
Melody inakuwa noma sana.
Yeah.
Inakuwa na wagharimu labda kipindi gani kwa kuhangaika sana?
Melody unaweza kaandaa melody hata 10 ukafuta zote kisa melody moja ambayo inakuja kama kali sana hivi. So ukafuta zote za before ukafuta kabisa, afu ukaja kufanya nyingine tofauti na zile.
Okay, basi nje na hiyo kidogo nataka nijue pia Mustafa sasa, si ulisema kama Buddha vile. Yaani kuna kitu gani ambacho labda mnafikiria nje na hapa nyumbani kwetu mpaka kuleta majina ambayo kwa hapa nyumbani tulikuwa hatujawahi kuyasikia kwa kupitia wimbo?
Cha kwanza Vibration sisi tunataka mbali, unajua. Vibration tunaangalia mbali. Hatuangalia hapa. So nafikiri Mustafa ni tofauti na ngoma zingine za hapa. Mustafa imekuja, Mustafa ni jina fulani, sijui ni Kiislamu. Waislamu wanaelewa Mustafa nani. Maisha kitu kwa inakuwa ni tofauti na wao.
Na mimi nataka nikuulize wewe, Mustafa maana yake nini? Kwa sababu mimi mwenyewe sijaelewa.
Ya Mustafa kama jinsi nilivyokuambia, Mustafa ni kama nani? Kama Buddha.
Kama Buddha
Buddha ni kama wale miungu wa India wale, si unajua?
wa Wahindi wale.
Yeah. Kwa hiyo nilivyokuwa ile ngoma Blessing, nilivyokuwa naumwa kule nilikuwa sehemu fulani kama hospital. Nikatibiwa nini, sindano nyingi, ikatokea pale sikupona. Unaona kitu? Kwa hiyo nikapewa kwa Mustafa, siku mama fulani akafika pale dogo. Huyu jamaa hawezi kupona hapa, Balenciaga poni hapa. Mpelekeni kwa Mustafa. Akapiga dua mzee. Tukaenda kwa Mustafa.
Yeah.
Nikapona.
Labda nataka nijue ni real life kabisa mliweka pale au ni maigizo tu kawaida?
Amna, ile pale ni igizo, maana kuna watu wengine ambao wanapitia kama hivyo. So sisi kuna watu wengine ambao wanapitia hivyo.
Okay, labda kwa wewe unavyoamini, hivi unaelewa muziki ni nini?
Muziki ni kazi, tunaelewa.
Ni kazi.
Muziki ni kazi.
Kwa wale wanaosema labda muziki ni ujumbe kupeleka kwa mtu, inakuwa noma.
Kwa hapo kwenye ujumbe pia kuna kazi. Kuna kazi hapo hapo.
Yaani ukisema kazi kila kitu kimo ndani.
Yeah.
Okay. Vipi mwanangu Shoba Shoba, labda unaamini hivyo hivyo eti?
Yeah, ndio hivyo.
Basi nataka nijue hivi, ngoma ya kwanza ambayo ili tuseme labda ndo kianzilishi cha kumalizia ngoma mbili zilizofuata ilikuwa ni ipi? Dawa, Blessing au labda Mustafa?
Yeah, nafikiri ngoma ya kwanza ni Dawa.
Ni Dawa. Ndio na maelezo ya kila kitu.
Ngoma ya kwanza ni Dawa. Yeah, na isitoshi ngoma ya Dawa ni ngoma ya before sana, ni ngoma ni tuliimba zamani sana, kitambo sana.
Kama muda gani?
Na miaka nafikiri na miaka ya kutosha kabisa, miaka ya kutosha.
Shida ilikuwa nini hasa mpaka isitoke?
Shida ilikuwa ni mpangilio sasa.
Mpangilio.
Mpangilio wa ngoma zilikuwa nyingi sana kwa hiyo zimejaa. Sasa tukaona no, hapana. Kuitoa Dawa peke yake itakuwa vibaya. Kwa hiyo tukaamua tu tutengenezee Drama of Satan kwenye hiyo Dawa hiyo.
Okay.
Yeah.
Ya, kwa wale waliofuatilia nyimbo zenu kusikiza, labda hamjaamini kuna maneno ambayo yataendelea mtaani kwetu kwa kusema kwamba hao majamaa wanavyofanya ni kama vile wametutoka kutafuta vitu ambavyo sio sahihi. Hujahisi hivyo labda kama ni vile mnaharibu upande fulani?
Hapana, sijasikia comment. Kwa maana watu hawatuwezi kufikiria, yani kufikiria Vibration kwenye hiyo angle ni tofauti sana. Yeah, kwa sisi sio mashetani brother.
Kwa sababu pale kwa maelekezo kabisa mlivyoenda mle ndani kwa kuimba, kila mtu alisikia akasema ni kama vile wanafanya kitu ambacho kiko real. Sasa that's why hapo nimeuliza, inawezekana labda mtaani kunaendelea stories za chini chini ambazo zinasikika kila siku.
Mimi sijasikia hiyo, sijasikia kabisa.
Okay, na vipi mapinduzi mlokuja nayo kwa kufanya zile ngoma bana?
Yeah.
DM ngapi ziliingia kwenye simu?
Yeah. DM nyingi kutokana na collaboration za wasanii tofauti tofauti. Yeah. Nafikiri DM nyingi tu.
Na pia natamani nimsikie, nimjue ambaye anakuwa naandaa zile beat zile. Nimjue kabisa kiwalali ni anayekuwa anaandaa zile ngoma.
Nafikiri maproducer ni tofauti. Nafikiri maproducer ambao wamehusika kwenye Drama of Satan ni maproducer watatu, wawili.
Wawili.
Yeah.
Nani na nani?
Tusei na G Brown.
Hussein na G Brown.
Yeah, Tusei wa
Hivi kwa malipo kabisa inakuwa ni poa au?
malipo ni kawaida tu 70,000 nafikiri.
70,000.
Yeah.
Kweli 70,000 mpaka sasa hivi? Kwa ugumu ninaoona hapo kwa kazi tunazozifanya kila siku kusema kwamba maproducer wanakuwa wanapewa 70,000.
Yeah.
Unaamini kabisa ni haki au ni kama mnawanyanyasa hivi?
Ni haki yao, kwa maana producer anafanya kwenye, yani kwenye tuseme kwenye uhalisia wake.
Ni haki yao.
Kama wewe ni mkali, una bei yako tofauti, tunakupatia kufuatana na ukali wako. Kama Estukizi. Estukizi yupo nafikiri yupo kwenye M sasa hivi hata 2 3. Yeah.
Kwa kutoa kazi moja.
Yeah.
Vipi ngoma gani ulielewa sana pale kwa zile tatu Drama of Satan?
Yeah, nafikiri Kwenye Drama of Satan, ngoma ambayo ni pendwa kwangu ni Blessing.
Blessing.
Yeah, ndio ngoma, yani ngoma yangu pendwa zaidi.
Okay, labda tusikie kidogo ulivyoimba mle mwanangu. Ah, si unajua, inabidi tuue, lazima kila mtu asikie sasa ulivyopiga mle ndani.
Yeah.
Okay.
Hey bana, hayo mambo siaga sio tani. Sema basi kweli sema, kozi mimi nataka kuja. Yeye na hiyo dawa, kwani iko vipi haswa? Hadi ikupe asa, hadi ikupe asa. Yeye umaskini ufukara mwenyewe sasa unaujua. Asa iweje tupe shati ya kutoa kafara? Asa tufanye nini ili tuweze kupita? Na miaka ni mingi sasa tujatusua.
Okay. Ya, naikubali sana bana, umeua.
Yeah.
Sema nini mwanangu?
Yeah.
Sema nisikie pia Balenciaga bana. Ipi ulikubali sana kwa zile tatu Drama of Satan?
Yeah, kwenye Drama of Satan nikubali zote, sema kwenye Mustafa, wa Mustafa.
Kuna ile pendo ile anasema Mustafa.
Mustafa ile ni dudu sana.
Okay, labda pia na tukasikia pia kutoka kwako mwanangu, kwa maana mle ndani mliua.
Yeah.
Labda tungesikia, unajua wengi wanakuwa wanaongea, labda inakuwa ni ile wanakuwa wanasaidiwa na maproducer wakifanya kazi, labda sound track ya kawaida inakuwa ni tofauti na zile. Maybe tungesikia, yeah.
Yeah. Mustafa, Mustafa, kwa mijini ya Balenciaga. Hivi kweli ushanijua kwanza mimi hadi ukoo wote. Oh Mustafa Mashiva, najua sijachelewa. Yangu mizigo kali kali sana ni bala.
Okay, bana Mustafa hiyo mwanangu. Ndio ulikubali sana kabisa.
Ududu mzee.
Yeah, naamini kazi tunapoifanya kila siku tunaendelea kupiga hatua. Labda nataka nijue kwako wewe Balenciaga, hivi mwenendo wa muziki wetu bana tunapoelekea,
Yeah.
tunaelekea wapi, yani kama kufeli au kufaulu
Kwenye vibration au wapi?
nyumbani kwetu kote hapo?
Ah, kwetu hapa mimi sioni. Mimi na view kwetu vibration. Mimi siangalie wengine.
Yani unakuwa unafanya kwa upande wako wewe, kwa wengine unakuwa utazami.
Ya sioni.
Kuishi labda wale ambao tunawaangalia sisi ni tofauti na wewe,
Ya mimi wengine sioni shoti mi vibration, naangalia tu vibration tutafika mbali basi.
nyie wawili vibration mnafika mbali, ni kama upinzani unaoleta hapo.
Vibration. Yeah. Aso upinzani maana sisi ni tofauti na wao, si unajua? Tofauti na vibration, tofauti na hapo kuna Bembe to the world na vibration to the world.
Yani kuna Bembe to the world, viko viwili hapo, kwa kila mtu anapeleka sanaa yake upande wake.
Elecho kitu, yeah. Yeah. Yeah.
Labda na pia unaamini hivyo mwanangu, seti
Yeah, vibration to the world.
Bembe to the world, vibration to the world.
Nafikiri hiyo ni kauli yao, lakini vibration to the world kwanza.
Yeah. Labda kwa mchango kidogo kwa hapa nyumbani kwetu mnafanya kazi ambazo ziko out na hapa, si tuseme hivyo au
Nafikiri sisi tunatagi mbele zaidi.
zaidi?
Yeah. Tagi zetu ni mbele zaidi.
Yani nataka nijue kabisa tagi kwanza kwa hapa ambako tuko sasa hivi hapa nyumbani kwetu Nyarugusu.
Yeah.
Hivi unahisi labda tunapofanya hii kazi tuna matabaka kusema labda vibration ndo wanatupeleka au wengine ndo wanatupeleka?
Wote kila mtu anapeleka muziki wake kufuatana na anachokiimba yeye. Kwa hiyo kama wakiimba Bembe to the World anaamini yeye, kwa kila mtu ana imani yake. Akiamini mimi napeleka Bembe to the World, yeah, ni imani yake. Na
Na vipi ukaribu wenu uko vipi kwanza na wasanii wa hapa nyumbani?
fresh tu, fresh sana yani.
Fresh.
Yeah.
Yani sijaelewa mimi, fresh tu.
Tupo fresh yani. Yaani vibration tuna kinyongo na msanii yoyote hapa.
Haina noma. Ila kwa hapo ulivyosema kwamba vibration to the world tunaipeleka sisi, alafu kuna Bembe to the world, ni kama mmeweka matabaka hapo.
Yeah. So tabaka, so tabaka ni tuseme ni mfumo wa uimbaji.
Yeah.
Mimi siwezi ukaniweka au ukaweka vibration to the nani Bembe to the World kwa vibrations. Hiyo ni tofauti sana. Unasikia? Kwa hapo ni vibration to the world, kwa maana kuna muziki wa vibrations ambao hutasikia kwa wengine wasanii tofauti na vibrations.
Hivi unahisi nini hasa ambacho kinafanya wasanii hapa nyumbani kwetu kuwa na kama kutuacha hivi kimuziki kwa uimbaji? Kwa maana sasa hivi naona kama muziki mgumu hivi.
Ya lazima uwe mgumu, kwa maana before wasanii wengi walikuwa wanaimba yani like akitoka zake ameshiba sana anaanza kuimba.
Yeah.
Lakini nashukuru Mungu vibration tulivyoanza kuimba tulifunga milango yote, wale wasanii wabovu wabovu tulifunga, kwa maana sasa hivi msanii anaangalia nitafanya kipi ili nije nifanye vizuri kama vibrations.
Mlifunga.
Kwa hiyo inawaletea ugumu sana kufanya ngoma, kutoa ngoma.
Yeah. Unaamini ndio ugumu wenyewe mpaka sasa hivi washindwe kufanya kazi vizuri?
Ya nafikiri wao wazidi tu kufikiria mbali. Yeah.
Okay, lakini pia nataka nijue kitu kimoja bana. Awards zinakuja vipi?
Kwa asilimia bana za kupata tunzo inakuwaje?
Tunzo lazima. Hiyo ni lazima bro.
Lazima.
Kwa maana kazi ambayo tumefanya sio kisenge. Sio kisenge kabisa.
Okay, pia Balenciaga bana nisikie kutoka kwako. Vipi tunzo unaziongeleaje kwako?
Ya, tunzo hiyo hapo ni lazima maana tunafanya kazi kubwa. Zipo hadharani tufanya kazi kubwa. Yeah.
Ikitokea mjapata
itakuwa ni unyongevu. Watuonea.
Unaonea.
Yeah.
Unaamini hivyo kabisa.
Kabisa.
Okay, basi sawa mwanangu, nataka nisikie neno moja pia kwa wanakutazama sasa hivi na mashabiki wa JPS TV.
Tu yani niseme tu wazidi kutupenda, tufuatilie sana kwa sababu Vibration tunawapenda pia, so ya, na pia hata mafansi wa JPS TV wazidi kufuatilia vile. So unajua?
Okay.
Yeah, kitu kama hicho.
Okay, basi bana Shoba Shoba, na wewe pia naona mkononi mwako hapo kuna picha bana. Hiyo picha hapo nilikuwa sijaigusa kidogo, lakini natamani pia uiongelee kidogo kwa maana ni kama zawadi tulikuandalia wewe. Hata kama ya Balenciaga kidogo ilichelewa, ila naamini itafika ipo siku.
Yeah, kwanza nashukuru sana. Kwa ni kitu tofauti sana kwangu kwenye sanaa. Tangia nianze fanya sanaa sijapata kitu kama hichi. Kwa ni kitu kikubwa mno sana. Kwa nashukuru watu wa JPS kunifanyia hivi. Kwa hiyo endelevu kifupi.
Okay.
Nashukuru sana. Yeah.
Okay bana, nakuelewa pia.
Yeah.
Okay, basi sawa bana, tulikuwa nao wenyewe walikuwa ni Vibration, tumeua na hiyo hapo, na mimi ni JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Mtangazaji wako bana ni mwenyewe Tommy Official naongea, na mimi behind the camera ni mwenyewe bana Kevin Soweto na Boy the MVP. Bila kusahau bana kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia kutufollow kote kama Instagram, TikTok, Facebook pamoja na Twitter. Boom, here we go.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.